Mtoto mmoja anayetambulika kwa jina la Khalifa Hanafi amefariki dunia baada ya kumeza kokwa ya tunda la shokishoki huko Makadara kisiwani Unguja. Khalifa ni mtoto mwenye umri wa miaka 3 ambaye alikuwa anaishi na bibi yake huko Makadara kwa takriban miaka 2 sasa. Tukio hilo limetokea juzi jioni wakati Khalifa akiwa anacheza na watoto wenzie. KTV imefika hadi eneo la tukio na kukutana na bibi ambaye alikuwa ni mlezi wa Khalifa ili kutuelezea kiunagaubaga tukio lilivyokuwa.
Kwa kuwa nimemnyima tairi huku ndani, wakaenda wakalitafuta tairi lingine tena, sijui wamelipata wapi. Akaimenya na shokishoki, akaitia mdomoni. Alipotia mdomoni, mimi nipo ndani, siyajui ya nje. Niliosikia watu wanasema walikuwa wanaendesha tairi, wanakimbia huku shokishoki iko mdomoni. Sasa vile katika kuendesha lile tairi na shokishoki iko mdomoni, bahati mbaya ndio ikamponyoka ikaingia moja kwa moja kwenye pipe ya kutokea sauti. Mimi nipo ndani nimekoga, nataka kuvaa nguo, nikatafuta iftari. Mtoto ndipo alipokimbia kule moja kwa moja anaingia ndani. Nikamuuliza, we vipi? Alinitamkia neno moja B. Basi akaanza kunifanya hivi. Mimi tena basi nikaja, kulikoni? Nikajua labda la shokishoki alichukua. Nikamnyanyua nikamleta hapa, nikajaribu kumtia dole mdomoni. Kwa kweli mtoto akawa anahangaika sana. Humu kulikuwa na vijana wawili, nikawaambia na waombeni mnisaidie, huku nalia, nipelekeni mwanangu hospitali utapoa, mimi najiandaa na kuja na pesa. Akatoka dada wa chumba kile cha mwanzo akakimbia akaniambia usilie. Nikamwambia hapana, itakuwa shokishoki ile kai imempeleka vibaya. Wale walipokwenda utapoa, mimi nimejiandaa naenda zangu utapoa. Nimekuta wameniambia kwamba wameshachukua taxi, wameambiwa kesi wapeleke Mnazi Mmoja. Mimi pia ikabidi nimesimamisha daladala nikaenda mpaka Mnazi Mmoja, nikaingia. Nilipoingia kijana wa humu na ule mdada wa kanisa wakaniambia, nikamwambia nionyesheni mtoto. Wakaniambia yuko chumba kile kule kafungiwa. Nikamwambia nataka nikamuone. Wakaniambia usiende, anatibiwa. Nikamwambia naombeni mnieleze ukweli. Wakasema hapana, mtoto bado yuko na daktari anatibiwa. Ndipo nilipoanguka chini na kuanza kupiga kelele za kilio. Nimelia, nimelia, wakanitoa nje. Walionitoa nje, akatoka yule mkaka askari akamwambia yule dada usimwambie. Pale pendo moja kwa nikajua kama mjukuu wangu kashakufa. Nikaomba simu kwa Wasamaria wema wakanipa. Nikampigia simu mume wangu, njoo na gari, mjukuu ameshakufa. Tukarudi nyumbani. Maiti ikaja, nikaambiwa kashachanwa, ikatolewa ile kokwe. Siku ya pili kaja baba mtu na mama mtu, tukafanya process za mazishi, ndio jana akazikwa.
Aidha, baba wa mtoto huyo Hanafi Mohamed Pembe ambaye anaishi Dar es Salaam anaelezea kwa masikitiko makubwa baada ya kupokea taarifa ya msiba wa mtoto wake.
Pokea msiba tunaopokea kwa masikitiko, kwa sababu ni muda mrefu ambaye mimi nilikuwa siko naye, kama miezi 6. Alikuja Dar es Salaam ambapo mimi napoishi, na baada hapo akarudi na bibi yake. Kwa kipindi chote sikuwa naye, kwa hiyo ni hali ngumu unapopata msiba kama huo wa mwanao, inakuwa hali ngumu, lakini kama mwanaume na kama binadamu kalichukulia swala hilo kama la kawaida, lakini sio kawaida. Basi tukafika tukafanya mazishi.
Nilipata nafasi ya kuzungumza na majirani ambao wameshuhudia tukio hilo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Tukio lilivyokuwa linaanza kutokea na ile hali, mimi nilikuwa nipo chumbani nimelala huko, namsikia bibi yake alikuwa anapiga zogo, akawa anatuita kwa sababu tulikuwa tupo wawili, Abu Omari, njooni huku mtoto amezidiwa. Sasa lakini kipindi hicho mimi naingia ndani, yani nilikuwa nimetoka kazini kwangu, lakini kidogo nilikuwa nimevuruga, nilikuwa nimelala, sijui hata kinachoendelea. Kwa hiyo katika kutoka nje ndo namkuta mtoto anapatika pale, naona amezidiwa kutokana na ile hali ambayo alimetoa hadithi ya bibi yake.
Itabidi mimi nichukue hatua ya kumbeba na kumpeleka hadi hospitali.
Ndio tuanze kumshughulikia yule mtoto. Baada ya kumshughulikia yule mtoto, hatua mwanzo tukachukua kumtoa ndani kumpeleka Utapwa. Kufika Utapwa akatuambia kesi sisi hatuiwezi, itabidi tumpeleke Mnazi Mmoja. Kufika Mnazi Mmoja tena kule sasa tukakabidhi madokta wenyewe akamaliza kazi yao.
Sheha wa Shehia ya Makadara amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwaomba wazazi wa watoto kuwa makini katika uangalizi wa watoto wao.
Walikuja watu kutaka barua ya matangazo ya kifo, na kauliza nani kafa? Kanaambia kuna mtoto kameza kokwa ya shokishoki. Wapi? Anaambia katika sheria yako. Ikabidi mimi hapo sikutoa kwanza barua tu, moja kwa moja nilikwenda kuhakikisha. Nilipofika mie nikakuta kweli huyo mtoto amefariki, na kama taarifa mlioipata kwa wazazi wake.